Mtu akipigwa ile adabu atakumbuka kwamba tumeasi kwa Mwenyezi Mungu, watarudi nyuma. Ndio ile Allah amesema katika Sura Sajida, walanudhiqannahum min aladhabi aladna duna aladhabi alakbar la'allahum yarji'un. Sema tunawaonjesha, walanudhiqannahum adna, walanudhiqannahum min aladhabi adna, tutawaonjesha katika adhabu ndogo ndogo. Ndio hizo maisha magumu, njaa kali, shida ya maisha, sijui maradhi, matatizo haya na haya. Duna aladhabi alakbar, sio ile kubwa, ni hii ndogo ndogo tu. Lengo la kifimbo hichi la'allahum yarji'una, ili warudi kwa Mola wao. Lakini ikipigwa ile fimbo watu wasingizia mengine, hawapati kujua kwamba tuna makosa kwa Mola wetu, njaa hii, shida hii, Allah anatupiga fimbo, tumemkosa sehemu, turudi kwa Allah. Hawalioni hilo, husingizia jengine. Tena kila zama ndivyo ilivyo. Katika aya nyingine Allah sema awalam yarau anna, ya kwamba sisi hawaoni ya kwamba sisi tuna wafitini fi kulli amin marratan au marrataini thumma la yatubun wala hum yadhakkarun. Awala yarauna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan au marrataini, hivi hawaoni ya kwamba sisi tunawatahini kila mwaka, tunawapa mtihani mara moja au mara mbili kwa mwaka. Thumma la yatubuna, lakini kisha pamoja na mtihani huo hawatubii kwa Mola wao. Wala hum yadhakkaruna, si kutubia tu, hata kukumbuka kwamba twapigwa fimbo hawakumbuki. Dhahara alfasadu fil bari wal bahri bima kasabat aydin nasi, sema ukiona shida imedhihiri bara na baharini ni kwa sababu ya makosa yaliyochumwa na watu wenyewe. Ile ni fimbo, liyudhikahum ba'dha alladhi amilu, ala Allah anawaonjesha baadhi ya makosa walioyafanya. Walaallahum yarjiuna, ili warudi nyuma. Wapi? Singizia mengine. Kwa zama zetu sie maisha magumu, njaa katwa, singizia uchumi wa buluu. Unasema bwana buluu bwana, si ndio? Buluu imekosa bwana. Sio buluu, tuna makosa yetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watasingizia mengine watu, wao ni wasafi kwa Mola wao, wanavyojiona wao kwa Mola ni wasafi. Kwa hiyo lolote linalokuja si kwa sababu yao wao. Yaani imekuwa kama wale makafiri waliopita nyuma. Makafiri waliopita nyuma kina Farao na wenzi wao, ilikuwa kila ikitokezea balaa, njaa, mitatizo, maradhi, yutayaru bi Musa wa mamahu, wanamtupia Musa na walio pamoja na Musa. Wanambia, hizi bwana yote ni kwa sababu ya Musa bwana. Musa kaleta balaa, tusipate shida kwa nini? Musa bwana kaleta balaa na waumini anatupiwa Musa. Wanaambiwa hapana, tairukum ma'akum, hii ni nuksi yatokana na nyinyi wenyewe. Jamani, maasi yana nuksi, shumul maasiya, maasi yana nuksi kubwa sana. Yaani ukifanya asi, basi nuksi yake itakupata duniani kwanza kabla ya akhera. Kwa hiyo tujue kwamba tunapopata shida Allah katujaribu kwamba tunakosa, tena ndo anatupenda, anatupiga fimbo, kama vile ambavyo mimi na wewe kijana wako anapokosea wamchapua, lengo lako kwamba kumchapua kule aelekee kwa ile adabu impate, apate kukumbuka, aone kwamba hizi adhabu siziwezi, niende njia nitakiwayo kwenda, aende njia atakiwayo ende. Basi ndio vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anavyoishi na sisi, kwamba tunapoteleza, haijalishi kijamii, haijalishi kifardhia kwa mtu mmoja mmoja. Hata mtu mmoja mmoja katika jamii akikosea, akafanya kosa kwa Mola wake, Allah humjaribu kwa kosa lile, anakupiga fimbo. Lengo la fimbo anayokupiga, anakupenda ukumbuke, urudi.
Lakini kesi iko hapo kwenye kurudi. Haturudi. Kwa nini haturudi? Kwa sababu kwenye akili zetu haipiti kwamba hii ni adabu kwa Allah atutia adabu. Haipiti hivyo. Yapita kwamba balaa hii yaletwa na sababu pengine ya mtawala fulani aliyepo, yeye ndo kaleta balaa, au sio? Tutasingizia buluu na mabati, au sio? Kuna mabati kila pa, sio mabati wala sio buluu. Tuna makosa yetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mbele huku tutaona Allah sema walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakati minas samai wal ardi walakin kadhabu. Kwa hiyo wenzetu wacha Mungu waliotangulia, jamani, ilikuwa mtu hata kwenye nyumba yake, nyumbani kwake, mke afanye jambo amjie juu mume, basi alikuwa hamlaumu yule mke, tofauti na sisi leo. Hamlaumu yule mke kwamba huyu mwanamke mkorofi. Hapana, ajilaumu mwenyewe. Hata mfano atukanwe, anajilaumu, asema itakuwa kuna pahala mimi nimekosa kwa Mola wangu, kwa sababu huyu mwanamke Allah alivyomuumba, kamuumba awe chini yangu. Ndio utaratibu wa Allah, maumbile alivyoyaweka. Kwa nini niadhibiwe kupitia huyu ambaye huyu alitakiwa awe samaa wa taa kwangu? Leo nikimwambia mashariki asema magharibi, nikimwambia magharibi asema kaskazini, nikimwambia akasema hapana kusini. Wenzetu walikuwa wanaona kwamba hapana, huyu ni kiumbe aliyeumbwa awe dhalili, nimedhalilishiwa mimi kwangu, kwa nini ananipandia kichwani? Kuna makosa kwa Mola, nimekosa bila shaka, Allah aniadhibu kupitia huyu. Anarudi kwa Mola wake, analeta toba, mambo yakaa sawa. Sisi hatuji hivyo kwa sababu hatujioni kwa twakosea. Ndio pale pale shida yote ukipata, hata pengine nyumbani shida, we si a. Nasema tangu mko wangu mkorofi, ndo maana we ni walii wa Mungu. Kila ambalo mtihani utaupata basi rudi kwa Mola wako, iwe wajua iwe hujui. Rudi nyuma uangalie, pengine utagundua kwamba kuna pahala gani nilikosea. Lakini kutokujua kwamba nilikosea wapi kwa Mola wangu si sababu ya kwamba hukukosea. Yako makosa umeyakosa we hujui, omba samahani kwa Mwenyezi Mungu, mwambie Rabbi nisamehe ma alam wa ma lam alam, nisamehe niyajuayo na nisiyoyajua. Bila shaka nimekosea, ndio maana waniadhibu. In lam yakun alayya dhanbun fala ubali. Ambia. Na kama ya Rabbi mtihani huu wanipa kwamba sina kosa nilofanya, ila wakuja kunitahini tu, kwa sababu pia ipo hiyo nayo Basi mie sijali, endelea kunitahini. Lakini kama huu ni mtihani wanipa kwa sababu nina makosa nimefanya, afiyataka ausau lana min dhunubina, msamaha wako ndio unafaa zaidi kwetu kuliko, au ausau li min dhambi au min dhunubi, unafaa zaidi kwangu kuliko makosa yangu ya Rabbi. Omba samahani, leta istighfari. Na ndiyo maana siku moja katika zama za Sayyidina Ali karramallahu wajha, walikwenda watu watatu kwa Sayyidina Ali, wakapeleka kesi. Kuna mmoja kaenda akapeleka kesi, ambia Amiri al-Mu'minina, huku tuliko katika mji wetu ukame mwingi, mvua hakuna, mimea yanafariki. Ali anaambia istaghfiru rabbakum, muombeni msamaha Mola wenu. Kaja mwingine anamwambia ya Amiri al-Mu'minina, mimi toka nimeoa nshabadilisha mke, nshaongeza wake, watoto sipati. Anamwambia istaghfiru rabbakum, omba msamaha kwa Mola wako. Anakwenda mwingine anasema ya Amiri al-Mu'minina, yani maisha magumu mie, yani hali ya pesa hamna, mali sina. Anaambia astaghfiru rabbakum. Waliokuwepo wakashangaa, wakamwambia Imam Amiri al-Mu'minina, wamekuja watu watatu tofauti tofauti na kesi tofauti tofauti, lakini wote jawabu lao wamewajibu moja, istaghfiru rabbakum. Kwa vipi? Akawasomea aya katika suratu Nuh, fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, nikawambia muombeni msamaha Mola wenu, maana yeye ni mwenye kusamehe. Mukiomba msamaha, yursili samaa alaikum midrara. Jawabu la sema hakuna mvua.
Atapeleka mvua nyingi. Wayumdidukum bi amwali, na atakupeni mali vile vile. Yule aliyokuja kusema mali hatuna, jawabu lake liko pale pale. Wabanina, na yule sema kuna watoto Na watoto atakupeni, na ziada zipo. Wajal lakum jannati wayajal lakum anhara, mabustani na mito pia mtapita. Istighfar ndiyo tiba moja kubwa sana jamani. Kuleta istighfari ni katika ibada, na hakuna ibada yaipita istighfari ukitoa tauhidi Allah, kwa sababu ibada zimegawika aina mbili. Kuna ibada ya dhahira na kuna ibada albatina. Kuna ibada za wazi na kuna ibada za siri. Ibada za wazi ndo kama hizi, kila mmoja akuona umbeba kitabu mkuja hapa wasoma. Ukija kuswali ni ibada za dhahira, kila mmoja akuona, hata kama hakukuona ukirudi hapo akuona una maji utosini, ajua atoka kuswali. Ukenda hija ni ibada za dhahira, kila mmoja akuona, na itabidi uambie sawa tu uage jamani na kwenda hija, si ndio? Kuna ibada za siri. Ibada za siri ndio kama hizo za toba, kuleta istighfari, ibada za moyoni hizo. Hizo ukitubia mtu hakuoni hivyo. Mtu akuona yule yule wa kawaida pengine we, lakini kwenye moyo wako unatubia. Dalili ya kwamba huonekani, hata kile kisa cha Nabii Musa alayhi salam, nafikiri twakijua sote, roho tushai kukisikia. Alipoomba mvua Nabii Musa, badala ya kuwa ukame kumetokezea, kafatwa na wafuasi wake, akaomba mvua. Alipoomba mvua, kaomba na kuomba, mvua haikunyesha. Akaamuza, Rabbi, vipi tena leo imekuwaje? Sina tabia kuomba, mimi ukanikatalia, mbona leo nimeomba umekatalia? Yeye, kwa sababu ndani ya safu ya hao maamuma wako mnaomba mvua, kuna mmoja nina hasira naye mimi, kwa siwezi kuleta mvua huyo mpaka atoke. Musa akakasirika, akatangaza matangazo makali. Na Musa ana hasira, na si hasira tu, ana na maguvu hatari. Kule kampiga mtu ngumi kamuua, Na haikuwa ngumi shekhe, ilikuwa ni hii. Fawakazahu, wakaza ni hii. Mnahitaji mtajua wenyewe watu wa karate. Fawakazahu Musa fakadha alaihi, kamaliza. Sasa Musa anatangaza, jamani, si tunahitaji mvua. Nimeomba mvua kwa Mola wangu sijapewa, sina tabia hiyo kutokupewa mvua, lakini nimeulizia, nimeambiwa humu kuna mtu kamuasi Mola wake, ana hasira, hatoshi mvua mpaka atoke. Aliyekuwa kamuasi Mungu atoke tupate mvua. Atatoka unafikiri? Watu wote wamuone, kumbe ndo yule. Na huyo Musa hasira zake wakija akiona kumbe mimi shida yote niliyoipata na kuhangaika kote kuomba, kumbe imezua na yule kanifanya kazi ya bure. Jamaa hajatoka. Lakini mle mle sasa akatubia, kwa sababu ni ibada ya siri, Katubia moyoni mwake, mara mvua imeshuka. Musa anaamuza, Rabbi, vipi tena? Wewe umeniambia mvua huleti kwa sababu kuna muasi humu mpaka atoke. Hajatoka, ushashusha mvua vipi? Akaambia yeye, nimeshusha kwa sababu katubia. Kaambia Rabbi, nionyeshe basi nimje. Kaambia sikukuonyesha wakati kaasi, leo sasa hivi kashatubia nikuonyeshe kweli? Yaani nimemsitiri sikumfedhesha wakati ule ni muasi sikumfedhesha. Sasa hivi keshatubia kwangu ndo nikumfedhesha. Hapana, utabakia kutokumjua hivyo hivyo. Ni ibada ya siri. Hizi ibada za siri jamani zina malipo makubwa zaidi kuliko za dhahir. Istaghfiru rabbakum. Kwa hiyo Allah anasema wama arsalna fi qaryatin min nabii, hatujawahi kupeleka katika kijiji chochote, hatujapeleka nabii halafu nabii yule akakadhibishwa, illa akhadhna ahlaha, isipokuwa huwaonya, huwaadhibu, huwachukua watu wa mji huo, bilbasai, tunawakamata kwa kuwapa shida, wadharai, na madhara, gonjwa hili korona, sijui dude gani, sijui dude gani. Lengo la hii ni nini? Laallahum yadharrauna, ili wawe na tadharru kwa Mola, warudi wanyenyekee kwa Mola wao, waseme ya Rabbi tumekoma, basi Allah awaondoshee. Haturudi twasingizia mengine sisi. Naam. Wama arsalna fi qaryatin min alqura, hatujawahi kupeleka katika vijiji miongoni mwa vijiji, Nabiyan min al-anbiya Allah, min anbiya illah, hatuja kupeleka nabii yoyote katika manabii wa Allah. Fakadhaba ahluha, wakakadhibisha watu wa mji huo, wakafaru, na wakakufuru. Illa akhadhnahum bilbuusi, isipokuwa tunawakamata kwa shida kwanza, tunawapa shida, walfakri, na ufakiri, walmardha, na maradhi, yote twawapa nini? Rajaan, kwa kutaraji, an yatadhallalu, kwamba watadhalilika, lillahi, watajidhalilisha kwa Mola wao. Fayatruku, wataacha, ma hum alaihi, yale walionayo, min alkufri, katika kufuru, walistikbari, na kiburi chao wataacha. Wa hadha tahdhirun lilquraishi, eh? Na hii ni tahadhari wanahadharishwa Makuraishi, walikulli man kafara, na kila aliyekataa, wakadhaba, na akakadhibisha, bidhikri sunnat Allah, basi wanakumbushwa, wanatahadharishwa bidhikri sunnat Allah, kwa kukumbushwa utaratibu wa Allah, fil umami lmukadhiba, kwenye nyumati zilizokadhibisha. Allah anakumbusha kwamba sunna za Allah ni utaratibu wake Allah, kwamba hupeleka mtume, wakikadhibisha kwanza hawaadhibu kwanza ile adhabu kubwa, anawapa adhabu ndogo ndogo, shida ya maisha, ufakiri, sijui njaa, sijui maradhi, yote hiyo ataka ili warudi wadhalilike kwa nani? Warudi wajidhalilishe kwa Mola wao, waache kiburi, warudi kwa Mola wao. Hiyo ndio matarajio ya Allah kufanya hivyo.